Atletico Madrid na Arsenal, everything was fake. Kila kitu ni fake tu mwanangu. Penalty zenyewe fake. Just imagine Arsenal kiasi gani tulivyoonewa kwenye hii mechi. Tumeonewa. Tukio la kwanza ambalo tumeonewa ni hii penalty ambayo amepata Atletico Madrid. Kisheria inasema kwamba mpira ukigusa kwenye sehemu nyingine ya mwili tofauti na mkono, then ukaja kugusa mkononi, hiyo sio penalty. Ukiangalia hapo, ona hiyo video, mpira umemgusa kwenye goti Ben White, then ukaja kumgusa mkononi, hiyo ilikuwa sio penalty. How come refa anakuja anaamua kwamba hiyo ni penalty? Ile tukio la Eze kukatwa ndani ya boksi, alikanyagwa kabisa, amekanyagwa kabisa kisigino pa. Ile ilikuwa ni penalty. Jamani, tunaonewa hivi hivi kabisa hii mechi. Huyu refa huyu mimi sijajua ana plans gani mwanangu na hii mechi. Hii mechi kwa kweli Arsenal tumeonewa, hata kama ni penalty lakini tumeonewa. Hizi penalty tumedeserve kupata. Jamani, eh? What is this bro? Cha ajabu kabisa, cha kusikitisha kabisa. Eh? Man of the match anapewa Antoine Griezmann. Eh? Kafanya nini kwenye hii mechi? Yaani ukiangalia mimi nikajua atapewa Alvarez. Kwa sababu yeye mwanangu ukiangalia pale kafanya majaribio mengi mwanangu kuliko huyu na Griezmann. Eh? Ukiangalia yeye pale kapambana mwanangu, katoa toa kashikashi pale mbele pale kwa mabeki. Na pia kashinda goli la penalti lile. Eh? Lakini ona mwanangu anakuja kupewa Antoine Griezmann. Hivi nyinyi hii inaendaje? Hii inaendaje hivyo? Huu mpira unaenda wapi? Yaani UEFA mwaka huu marefa hawafuati sheria kabisa. Yaani wanaamua maamuzi ambayo hata mwenyewe unakuwa uelewi yani. Alafu mwanangu, shirikisho la soka la mpira halisemi chochote. Linapotezea tu, mtu kafungiwa mechi mbili, mechi tatu ka. Yaani sijui ipoje. Rais wa FIFA, shirikisho la soka jamani hii. Fanyeni sheria zenu zichukuliwe serious na marefa. Kwa sababu gani? Marefa hachukulii serious kiasi. Sasa hivi mwanangu vitu kibao vinatokea kabisa, unaona kabisa hii ni penalty, huyu anaonewa, anapewa kadi nyekundu kizembezembe. Mwisho wa siku wachezaji wanaamua ku undergo villain sasa. Anakuja kama villain anampasua mwenzie. Ili nipate kadi nyekundu ya uhalali. Mimi sijamkata mtu afu unanipa kadi nyekundu. Mimi na undergo villain sasa. Nakupiga ili mradi tupate hiyo kadi nyekundu kihalali halali. Acheni bwana hizo mishe zenu marefa bwana. Shirikisho la soka jamani, please please nawaomba. Fanyeni maamuzi yaliyo sahihi. Yaani toeni adhabu kwa marefa, adhabu za kikatili ambazo kabisa unajua unamfungia maisha, unamfungia sijui miezi 9, sijui yani miaka kueleweka. Please jamani. Kujeni na solution juu ya hichi kitu.